Sana.
Hayo ni ya huko mkoani Mwanza. Sasa turejee hapa jijini Dar es Salaam ambapo walimu wa shule za sekondari nchini wameshauriwa kuwa na utamaduni wa kuongeza kiwango cha ufaulu wa wanafunzi kwa kupitia malezi na kuwafanya wanafunzi kusoma kwa vitendo na nadharia. Akizungumza jijini Dar es Salaam katika ziara ya wanafunzi wa shule ya sekondari Gogoni waliotembelea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Rais wa serikali ya wanafunzi wa chuo hicho Daruso Erasmi Leoni amesema dhana ya ushirikishwaji kati ya walimu na wanafunzi ni miongoni mwa mbinu za ufundishwaji zitakazoweza kuongeza kiwango cha ufaulu. Taarifa zaidi na Somo Mavura.
Baadhi ya wanafunzi wa shule ya sekondari Gogoni ambao ni wanachama wa mkakati wa kuinua kiwango cha ufaulu kwa malezi ya walimu katika shule hiyo iliyopo wilaya Kinondoni mkoani Dar es Salaam wametembelea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lengo likiwa ni kujifunza kwa vitendo mbinu za mafanikio katika elimu. Akizungumza na wanafunzi hao, Rais wa serikali ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Erasmi Leon amewashauri wanafunzi, walimu na wazazi kushirikiana ili kumuunga mkono Rais Dr. John Magufuli katika jitihada za kuimarisha elimu.
Kwa hiyo hata katika taaluma zao ina mchango mkubwa sana. Ziara kama hii wanavyofika wanapata kufahamu fika sisi tulikowahi kupitia, wanafunzi ambao pengine kwa namna moja nyingine tushafikia katika hatua hii. Lakini pia tunataka tunawaonyesha pia kwamba kwa kupitia huko walipo, pamoja na uwepo wa changamoto za hapa na pale, still wana uwezo wa kufikia sehemu ya juu zaidi. Kwa naamini ziara kama hizi zina impact kubwa sana katika taaluma ya mwanafunzi.
Kwa upande wake, mwalimu mlezi wa wanafunzi hao Cleo Pasoi ameelezea hatua muhimu za kupitia katika malezi ya wanafunzi.
Mwalimu amshe ile hari ya kumjali mwanafunzi kama mtoto wake aliyemzaa, ili tuweze kuzalisha wasomi wengi. Tujenge ule moyo wa mwalimu kuona ndoto za wanafunzi wanaopita mikononi mwake haziyeyuki. Tunaamini mwalimu akishiriki katika malezi ya wanafunzi itaongeza moyo na jitihada kubwa ambazo mwanafunzi anatakiwa afanye ili aweze kufika kidato cha tano, lakini pia sio tu kidato cha tano, na aweze kufika ngazi ya elimu ya chuo kikuu.
Je, wanafunzi wanasemaje kuhusu mkakati walionao wa kuinua kiwango cha ufaulu kwa wanafunzi kwa kupitia malezi ya walimu?
Nilipokuwa nilikuwa nasoma, lakini nilikuwa sina ile attention ya kusoma sana. Lakini baada ya ndoto kubwa imenishawishi na imenifanya nijielewe mwenyewe ni nini nafanya.
Tumekuja hapa leo chuo. Yaani na mimi nikisoma kwa bidii ipo siku nitakuja hapa, nitakuja kusoma.
Baada ya kuingia katika hichi ili group la Great Vision ambao nimeweza kupiga hatua fulani kuliko pale sehemu ambako nilipokuwa mwanzo.
Ndoto kubwa itatimia, e Mola tusaidie, tumefika UDSM.
Mkakati wa kuinua kiwango cha ufaulu kwa kutumia malezi ya walimu umeanza kutekelezwa katika shule ya Gogoni mwaka huu. Swaumu Mavura, TBC, Dar es Salaam.